Daraja A katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina lake ni sehemu ya hiyo. Hongera kwa cha leo kilichotokea hapa.
Bwana asante sana.
Naona vijana Real Estate wametumia wadhifa wako, status yako, brand yako na kukupa ubalozi.
Ndio bwana, bwana we, ndio bwana, nashukuru.
Lakini tunajua juma hili, mwishoni mwa juma hili nchi itakwenda kutafuta pointi 6.
Ndio nchi inatikisika
Nikisema nchi namaanisha klabu ya Simba Jumamosi, Yanga Jumapili.
na
Kwa namna ambavyo umeziona timu zote kwenye michezo ya kwanza ya ugenini ambako Simba alikufa kule Guinea Conakry kwa goli 1-0, huku Yanga akipatuka magoli 2-0 kule Tunisia. Unawaona wapi Yanga na Simba weekend hii?
ni weekend, kusema kweli ni weekend ya heshima naweza kuita, kwa maana kwamba timu zetu zinapigania heshima nyumbani, na weekend hii imechagizwa zaidi kuwa weekend ya heshima zaidi, hasa pale Mheshimiwa Rais aliposema kwamba kila goli atanunua kwa shilingi milioni 5 kwa timu zetu zikipata mabao. Kwa hiyo naamini kabisa Young Africans ambao wanacheza kombe la shirikisho, lakini na Simba ambao wanacheza klabu bingwa, Simba ambao watatangulia Jumamosi na klabu bingwa ya Afrika, hizi timu zetu hazitotuangusha, hazitotuangusha. Simba tunatakiwa tuhakikishe tunamfunga Raja Casablanca, Yanga tunatakiwa tuhakikishe tunamfunga TP Mazembe Englebert. Si mechi rahisi, lakini na Yanga na Simba ama Simba na Yanga sio timu pia nyepesi, ni timu ngumu. Hizo timu zinazokuja TP Mazembe, hao nani Raja Casablanca wanakuja wanajua kabisa pale wanakwenda kwa Mkapa, shughuli itakuwa pevu. Kwa hiyo mimi na wito wangu kwa timu zetu wasituangushe. Tumekuwa na aibu weekend iliyopita ugenini, basi na sisi tukasema inawezekana mechi za kwanza tu hizi, inawezekana ni ugenini, inawezekana mazingira, labda Yanga kusema labda mazingira yao baridi, Simba labda mazingira yao kule labda Guinea kule Conakry kule mambo pengine labda yalikuwa sio mambo, mwamuzi pengine hakututendea haki, lakini yote kwa yote tunataka kuona heshima inawekwa hapa nyumbani. Ndio.
Kwa namna ya washindani ambao tunakwenda kukutana nao siku ya Jumamosi na Jumapili, na umewazungumza Raja Casablanca kutoka Morocco, lakini pia TP Mazembe kutoka DR Congo. Ni washindani wa daraja gani kwa Simba na Yanga wachukue tahadhari?
Hawa ni washindani wa daraja la juu kabisa. Ukizungumza Afrika, Raja Casablanca imeinvest tena, Raja imerudi kwa moto. Raja unajua walikuwepo baadaye wakapotea kidogo, walipotea potea na ndivyo ilivyo. Unajua mafanikio yakifika juu kabisa yanagota. Kwa hiyo unachotaki ukifika hapo maana unarudi chini. Ndicho alichokuwa. Walifika juu sana Raja Casablanca wakadondoka, zikaibuka timu kama AS Rabat, tulikuwa tunazisikia Rabat yao, Berkane, tukawasikia pia nani Wydad, lakini sasa Raja wamerudi kweli kweli. Kile kipigo cha kumpa mtu 5 juzi kimeshtua watu, kimeshtua Afrika na jinsi walivyokuwa wanaonekana. Kwa hiyo ni yangu matumaini Raja wamerudi, lakini wamekutana na Simba ambayo wanakutana na Simba ambayo ipo ya moto. Simba imekuwa katika mashindano haya ya kimataifa, na uzuri wa Simba wamekuwa wakiitumia vizuri sana ile home advantage. Lazima tuseme ukweli, Simba wamekuwa wakitumia vizuri hapa kwa Mkapa, na wito wangu pia ni kugeuza pia kwa Young Africans nao kuwaambia wautumie vizuri uwanja wa Mkapa pia. Unakumbuka Young Africans walicheza na Africain hapa, mambo mpaka watu wakasema, wakaenda wakasema mbali, wakasema shughuli imeisha hapa, lakini wakaenda kutoa kimasomaso. Naamini spirit ile itatumika pia sasa hapa kuhakikisha TP Mazembe anakufa. TP Mazembe ni aina ya timu ambazo zinatoka jirani na sisi hapa Kongo. Kwa hiyo ni timu kubwa kusema kweli, imeinvest. Ukubwa wa timu manake ni mataji, na nyinyi wote mnafahamu TP Mazembe imeshachukua ubingwa wa Afrika zaidi ya mara tatu.
Zaidi ya mara tatu.
Kwa hiyo ndio ukubwa wa timu ni taji. Kwa hiyo ni timu kubwa. Mimi nachoomba Simba na Yanga waziheshimu hizi timu wanazokutana nazo, wacheze kwa heshima nazo, maana tusichukulie tunajua akija hapa atakupasuka tu, lakini tuchukulie kwa heshima ili tuweze kufanya vizuri katika mechi hizo za weekend inayokuja.
Simba wanasema Jumapili hatoki, Jumamosi hatoki mtu kwa Mkapa, huku Yanga wameibatiza Jumapili kwa wananchi Super Sunday.
Jumamosi ndio. Ndio.
Kwa dhamira ya kutumia viamsho hivi vya slogan hizi, unaona namna gani mshabiki wa 12 anaweza ka play part yake?
Ndio. Shabiki wa 12 yeye ni kwenda kushadihisha kwenda kuishangilia Simba Jumamosi, kuhakikisha kauli mbiu hiyo kwamba hatoki mtu kwa Mkapa. Maana hatoki mtu kama uwanja utakuwa mweupe atatoka mtu salama.
Acha masiara.
Sasa wewe kama uwanja mweupe wale si watajiona wako kwao kule Casablanca. Lakini tukijazana mule ndani na tukawazodoa kwa kuwazomea, na Simba inashangiliwa muda wote, anakufa mtu kwa Mkapa. Hivyo hivyo kwa Young Africans. Jumapili kama nilivyosema ni Super Sunday, itumike hiyo Jumapili Young Africans. Na nimeona Young Africans Jumamosi wanafanya jambo kubwa, wanafanya bonanza kubwa la Dar es Salaam, wanaanza na jogging asubuhi. Jogging asubuhi, na of course tutawaunga mkono na kupitia klabu yetu ya jogging ya EFM, na sisi tutaungana na Young Africans kufanya jogging kubwa, hamasa, yani kuzunguka Dar es Salaam kuleta hamasa, kuambia watu kwamba Jumapili kuna jambo. Kwa hiyo hii yote ni kuwafanya watu wajae uwanjani ili TP Mazembe Englebert Tupwisa afungwe.
Vijana Real Estate wamekuwekea mzigo wewe.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi wewe mambo mazuri. Si ndio?
Naam, vijana Real Estate ndio mambo swadakta wa swadakta bwana.
Mambo swadakta. Yes. Mheshimiwa Rais ananunua milioni 5, wewe unanunua milioni ngapi?
Mimi jamani nasema ahadi yangu, mkishinda mtafurahi.
Kitenge ndo maana yake nini hiyo?
Maana yake mkishinda tuna watapata pesa wakishinda, mkishinda.
Si tayari una mzigo hapa?
Sasa si ndio kwanza washinde? Alafu mimi nitakutana nao wachezaji wa Young Africans na Simba wenyewe.
Kwa hiyo akishinda tu.
Mkishinda, na tunataka ushindi bwana, wao tutatufungwe rafiki yangu.
Haiwezekani.
Tunashinda. Bwana, baada ya kusema hayo nawatakieni kila laheri.
Kitenge.
Raja Casablanca atapasuka na TP Mazembe anakufa.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.